Wakili wa utetezi Peter Madeleka amemuomba Hakimu Mkazi Mfawidhi wa Mahakama ya Kivukoni iliyoko Kinondoni, Shaban Rugemalira, kufuta shauri la maombi madogo ya jinai ya namba 29472 ya mwaka 2024 baada ya kuelezwa kuwa halionekani kwenye mfumo wa kimahakama. Wakili Madeleka ameeleza hayo baada ya shauri hilo la maombi madogo kuitwa kwa ajili ya kusikilizwa, lakini Hakimu Rugemalira aliwaambia halionekani katika mfumo, ambapo wakili Madeleka anamwakilisha mteja wake Paul Mushi.
Tulikuwa tumekuja hapa mahakama ya hakimu mkazi Kivukoni Kinondoni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuitikia wito uliotolewa na mahakama hii ili kuja kusikiliza maombi madogo ya jinai namba 24 29472 ya mwaka 2024 ambayo shauri hilo lilikuwa liko mbele ya Mheshimiwa Ramadhani Rugemalira. Na shauri hilo linatokana na shauri la uhujumu uchumi namba 6300 la mwaka 2024 ambalo lilikuwa linamkabili mteja wangu Paul Alendaswani Meenda Mushi, ambapo shauri hilo liliisha kwa njia ya plea bargaining. Sasa kutokana na kasoro za kisheria ambazo zilikuwa zimejitokeza katika shauri hilo 6300 la uhujumu uchumi la mwaka 2024, mteja wangu ilibidi alete maombi madogo ya jinai ambayo yalisajiliwa kama namba 29472 ya mwaka 2024 kwenye mahakama hii ili kuja kupinga hukumu pamoja na adhabu ambazo alikuwa amepewa. Na ikumbukwe katika shauri la msingi hakimu ambaye alisikiliza shauri hilo ni Mheshimiwa Ramadhani Rugemalira. Na wakati tunafungua shauri hili la maombi madogo ya jinai tulimuomba ajitoe kwa sababu asingeweza kutenda haki kwa kuwa amri ambazo zinapingwa kwenye shauri la msingi zilitolewa na yeye mwenyewe Mheshimiwa Ramadhani Rugemalira. Lakini kwa bahati mbaya alikataa kujitoa na akasema yeye ataendelea kusikiliza shauri hili. Shauri hili la maombi madogo ya jinai ambalo limefunguliwa na Paul Alendasani Meenda Mushi dhidi ya Jamhuri, awali lilikuwa limepangwa mbele ya Mheshimiwa Nabwike Mbaba, lakini baadaye lilihamishiwa kwa Mheshimiwa Ramadhani Rugemalira. Leo tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kusikiliza, lakini kwa mshangao Mheshimiwa Hakimu Rugemalira amesema hilo shauri halioni kwenye mtandao, licha ya kwamba lilisajiliwa, likapewa na namba na likapangiwa na hakimu, na tumeshakuja leo ni mara ya pili mahakamani, lakini anasema kwenye mfumo halioni. Kwa hiyo sisi tulimwambia tu mheshimiwa, kwa sababu wewe una maslahi ya moja kwa moja kwenye shauri hili, tunaamini haya yote yanayofanyika unayafanya wewe kwa makusudi ili kukwamisha haki ya mteja wetu. Kwa hiyo tunakuomba utoe amri ambayo wewe unaona inafaa kwa mujibu wa sheria. Kama hilo shauri unaona hulioni kwenye mfumo, lifute, alafu tutakwenda mahakama kuu kwenda kulalamika haya ambayo unayafanya, kwa sababu tunajua kabisa huwezi kutenda haki. Kwa hiyo natuma ujumbe kwa Mheshimiwa Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam, Mheshimiwa Salma Maghimbi, aangalie mwenendo wa hii kesi na maslahi alionayo Mheshimiwa Ramadhani Rugemalira na hatua ambazo amezichukua leo kufuta kesi ambayo kimsingi ilisajiliwa kihalali mahakamani na ikapangiwa hakimu na imekuwa ikiitwa leo ni siku ya pili tunakuja, au ni mara ya pili, lakini leo tumeambiwa kwamba nyaraka ambazo zimepelekea kesi hiyo kufunguliwa hazionekani kwenye mtandao wa mahakama. Katika shauri la msingi la uhujumu uchumi namba 6300 la mwaka 2024 kwenye mahakama hii, shauri hilo liliisha kwa njia ya makubaliano, kwa maana kwamba mteja wangu aliambiwa alipe shilingi milioni 50 kwa mtu ambaye hata hakuwa sehemu au hakuwa anastahili kulipwa fedha hizo kama njia ya plea bargaining. Na hiyo ni moja kati ya kasoro ambazo sisi zimetufanya tuje tuiombe mahakama hii iweze kuangalia na iweze kutengua ile adhabu ambayo waliitoa. Sasa hakimu anasema shauri halionekani kwenye mfumo, lakini shauri limesajiliwa na ndio maana leo alituita tumekuja mahakamani. Lakini ni hakimu huyo huyo ndio aliyehusika kutoa hizo amri kwenye shauri la msingi kwa njia ya plea bargaining. Na sisi tunasema hiyo plea bargaining iliyofanyika ilikiuka sheria. Kwa hiyo tunataka mahakama iweze kuchukua hatua. Sasa hatua ndio hizo ambazo tumeambiwa leo kwamba shauri halionekani kwenye mtandao, kinachoonekana ni kiapo kinzani tu cha upande wa serikali. Na kwa akili ya kawaida tu mtu hawezi kufunga safari kutoka huko anakotoka aje mahakamani ambako hajafungua kesi. Lakini pili, haiwezekani hakimu mfawidhi wa mahakama hii akaenda kusajili kesi ambayo kwenye mfumo haipo. Shauri liko mahakamani limesajiliwa kama namba 29472 la mwaka huu.
Nyaraka zinawezaje kukosekana kwenye mfumo? Mfumo ambao tunauamini na Mheshimiwa Jaji Mkuu amefanya kazi kubwa sana kuboresha mahakama mtandao na mifumo yote ya kimahakama ili ifanye kazi kwa njia ya elektroniki. Alafu leo tunakuja kuambiwa kwamba kesi mahakamani haipo. Kwa kifupi, tunaomba mamlaka za juu za mahakama ziingilie kati swala hili. Watu wanakuja mahakamani kutafuta haki.
Na baada ya kutokuonekana kwa hizo nyaraka, hakimu labda ametoa mwongozo gani, labda nini ambacho kinatakiwa kufanyika ili kuweza kurudia tena ile kesi?
Hakimu anasema twende tukalete nyaraka mpya tuziingize kwenye mfumo, kitu ambacho kimsingi haiwezekani kufanyika, kwa sababu tukileta hizo nyaraka kwenye mfumo, maana yake tutakuwa tunafungua kesi mpya, haitakuwa hii ambayo tumeileta. Na kuna masuala pia ya muda na mambo mengine ya kisheria ambayo lazima pia yazingatiwe. Tutaka kujua ni nani ambaye alikwenda kuziondoa hizo nyaraka kwenye mfumo wa mahakama.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.